Majina naitwa Athmani Saidi Nasri, niko hapa kama dereva na niko hapa kama mgombea wa kiti cha ujumbe. Ni mwakilishi kutoka kanda kaskazini wa Arusha, na kutokana na changamoto zetu hizi za madereva, kwa uchaguzi huu naona kama vile unaenda kuweka mambo sawa, kwa sababu uongozi wa sasa hivi umejipanga, na kwa sababu CHAWAMATA naye ni chombo kikubwa, itakwenda kutuongoza katika hali nzuri kwa sasa hivi.
Labda changamoto yenu kubwa ni ipi?
Changamoto yetu kubwa sana sana ni maslahi ya madereva bado yako chini, na mikataba yetu bado inasumbua matajiri wengi mpaka sasa hivi hawatupatii mikataba. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa sana.
Asante.
Mugisha, wakili wa kujitegemea na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania. Leo tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku muhimu kwenye uongozi na wafanyakazi wa malori Tanzania, ambapo walikuwa na mkutano mkuu ambao ulikuwa na ajenda mbalimbali. Mojawapo ya ajenda ilikuwa kuchagua viongozi wao wa kitaifa na kikanda. Uchaguzi mpaka sasa zoezi linaendelea vizuri. Wajumbe wa mkutano mkuu wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kutosha, wamepiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi ambao wataongoza katika duru nyingine la miaka 4 kwa mujibu wa katiba yao. Mpaka sasa zoezi liko sawasawa, amani imetawala na kila mmoja nafikiri anajionea zoezi jinsi linavyokwenda, hamna changamoto yoyote, na kura ni za wazi, lakini pia ni za haki kwa ajili ya kuwa sauti ya watu. Sasa kama tunavyoelewa kwamba kura ndo sehemu pekee ambapo watu wanachagua viongozi wanaowataka na ndo sauti yao katika kutoa wanataka nini na wanapendekeza nini. Kwa kama chama nafikiri ni hatua nzuri kucomply na matakwa ya kisheria kwamba lazima awe na mchakato wa kuchagua viongozi, lakini pia ni hatua nzuri kwenda kukijenga kwa sababu viongozi wanatoka hawa wanakuja wengine, kila mmoja na vision yake namna anapeleka chama, lakini yote kwa yote ni kwa mujibu kwa mustakabali wa ustawi wa chama chenyewe, lakini pia kutetea haki za wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wa malori nchini Tanzania.
Pengine uchaguzi huu sasa utakuwa na manufaa gani katika kumaliza au kutatua changamoto zinazowakabili wafanyakazi kwenye malori?
Kama tulivyosikia katika mkutano mkuu na wagombea jinsi walivyotoa sera zao, changamoto kubwa ambao wanazungumzia changamoto ya boda, changamoto ya mikataba ya wafanyakazi, lakini namna gani wafanyakazi wanavyoondolewa katika sehemu zao za kazi kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo nafikiri wote kwa wote matakwa makubwa au matamanio yao ni kuhakikisha wafanyakazi wanapata haki katika sehemu zao za kazi, ikiwemo mikataba bora katika masuala ya kimaslahi, ufanyaji kazi uwe ni kwa weledi, lakini pia kwa ufanisi, lakini pia inapotokea hata changamoto ya amekuwa na changamoto au mgogoro katika masuala ya kinidhamu, basi utaratibu wa sheria za kazi ziweze kufuatwa. Ndio lengo kuu la wagombea wote ambao wapo hapa, ambao wanachaguliwa kwamba kusimamia haki za wafanyakazi katika nyanja zote za kisheria, kiuchumi, lakini pia kiutendaji kazi katika nafasi zao, kampuni zao ambazo wanafanya kazi.
Sasa jina lako tena?
Majina yangu naitwa Octavian Gamilisha, wakili wa kujitegemea.
Asante.
Mine. Ni katibu mkuu ninayemaliza wa Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania.
Samahani. Labda utuambie lile tukio gani ambalo linaendelea sasa hivi.
Leo tuko hapa katika ukumbi wa Landmark Hotel tukifanya mkutano wetu wa kikatiba, mkutano mkuu. Kuna wajumbe kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya mkutano wetu, mkutano mkuu. Lakini pia tuko kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi watakaotuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 4 ijayo.
Labda uongozi huu una tija gani baada ya kupatikana?
Tija zipo kwa uongozi uliopita, yako mambo mengi tumefanya, hasa ukizingatia lengo mama la vyama vya wafanyakazi. Ni vyama vimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kusimamia haki za wafanyakazi mahala pa kazi, lakini pia kutoa elimu kwa wafanyakazi kuhusu wajibu na haki, kujua sheria. Lakini pia vyama vimepewa jukumu la kusimamia mikataba ya hali bora kwa maana ya kuboresha hali za wafanyakazi. Lakini pia vyama tupo kwa ajili ya kushiriki pia vikao vya serikali na semina mbalimbali zinazoitishwa na serikali. Na hayo ndiyo majukumu ambayo tumekuwa tukitekeleza kwa kipindi cha miaka 4 cha uongozi wetu ambao tumehitimisha leo.
Labda changamoto kubwa ni nini?
Ya changamoto kubwa katika sekta ya usafirishaji, na hili nimekuwa kama ni janga. Changamoto ya kwanza ni uelewa mdogo wa waajiri kwenye sekta ya wafanyakazi kuhusu, kwenye sekta ya usafirishaji kuhusu vyama vya wafanyakazi. Lakini pia tunapata changamoto na wafanyakazi wenyewe hawaelewi umuhimu wa vyama vya kazi mahala pa kazi. Kwa hiyo ukijumuisha kwa pamoja, tumekuwa tuna kazi kubwa sana kutoa elimu kwa waajiri kuhusu umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, lakini pia kutoa elimu kwa wafanyakazi kuhusu vyama vya wafanyakazi. Lakini pia changamoto nyingine tunayokutana nayo ni mikataba ya ajira. Wafanyakazi hawa walio wengi wanapewa mikataba ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo ikitokea mfanyakazi anadai haki yake, basi mwajiri akifika mwisho wa mkataba wake anamwambia hawezi kuongeza mkataba wake. Kwa hiyo sababu kubwa unakuta ni ile hali ya kudai haki. Kwa hiyo mapendekezo yetu tulikuwa tunaomba kama ingewezekana serikali basi hawa wafanyakazi, kwa sababu hawafanyi kazi za professional kama ambavyo professional nasema, lakini hawa wanafanya kazi za ni kama tunaita operational works. Kwa hiyo wangekuwa wanapata mikataba ya kudumu ili kulinda haki zao za kiajira.
Unafikiri nini kifanyike au serikali nini wafanye ili kuondoa hizi changamoto zilizopo?
Kunahitaji maboresho ya sheria katika kifungu kile cha 14 ili kulinda haki za wafanyakazi. Kwa hiyo maboresho ya sheria yakiboreshwa, nadhani haki za wafanyakazi zitalindwa.
Jina lako tena?
Jina nani vile?
Naitwa Grayson Michael Umile, katibu mkuu ninayemaliza muda wangu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania.
Sasa kimsingi tuseme kwamba umeshapita tayari, sababu mgombea uko peke yako mpaka sasa hivi. Unawaahidi nini wapiga kura wako?
Kwa kuwa ni mgombea na ni mgombea pekee na taraji kupita. Kitu ambacho nawaahidi wanachama kwamba tutatekeleza majukumu ya chama cha wafanyakazi kwa mujibu wa sheria. Kazi kubwa tuliokuwa nayo sasa ni kujitahidi kufunga mikataba ya hali bora, kwa sababu kupitia mikataba ya hali bora ndipo ambapo tunaboresha zaidi maslahi ya wafanyakazi mahala pa kazi.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.